Mimi kama mwana mpira, hayo ndio matokeo. Kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kudraw na ushindi. Kwa hiyo matokeo ya mpira. Hayo ni matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira.
Pengine unaweza ukaona wapi Simba ilikwama ndani ya dakika 90.
Kwangu mimi kama yani kocha wangu Mgunda amechoka kufanya sabu. Kama nyonda akatakiwa atoke. Muone Boko alikuwa na leo kucheza mpira kama leo Boko. Muone sasa yuko bench. Na ni mtoto nani bado yuko bench amekaa. Kwa nani asicheze muda mrefu? Amekaa bench mpaka muda atamuingiza Sako, muda umeshaisha. Umeona tukifanya nini sasa? Umeona ndio matokeo ya mpira.
Baada sasa ya matokeo haya, kulikuwa kuna dhana nyingi sana kusema kocha Juma Mgunda apewe timu. Baada ya matokeo haya
Kwangu mimi Mgunda namwamini. Kwangu mimi Mgunda namwamini bado ni kocha mzuri. Sio kama mechi moja eti Mgunda afungwe, mimi siseme eti atoke, hamna. Yani kama mimi mwana Simba namwamini Mgunda. Hapo ya timu.
Na pia
Lakini dada, kuna kitu kimoja inabidi tuzungumze. Sisi watazamaji au wapenzi wa mpira, mipira tunaiangalia. Mara nyingi wanasema oh, wapenzi hawapendi makocha. Hapana. Mpira ule ulikuwa umeonekana tangu mapema ujue kwamba Lasonyoni kapwaya, nani Kiombo hamna kitu, tukaenda mpaka off time tumepewa goli moja. Itakiwa alipokuja kocha abadilishe nini wachezaji. Lakini kutokana kwamba hatuwezi kumuingilia maamuzi yake, na hii mechi Sako ilikuwa na musu, Banda ilikuwa na musu, wala sio Boko. Lakini kwa sababu tumepigwa tunaumia. Mpaka muda huu tunaingia hapa Taifa, tumetumia hela tutafanya nini? Pia makocha watuangalie, pia nao wasiangalie wazawa sana, waangalie na approach ya mpira unakwendaje ujue. Yaani wasiangalie, usicheze kwa kubahatisha, mpira utakuja kwa kubahatisha ujue. Mpira utakuja kwa mipango. Kocha wetu tunamwamini, lakini leo kidogo ametuangusha. Asante sana.
Wachezaji
Ngoja.
Kuna kitu ulikuwa unataka kusema?
Mimi nasema kwamba ni kweli sisi tunampenda Mgunda, ni mkocha wetu mzuri, ila sababu la leo kwa kweli alichokifanya Mgunda, kama anafundishwa na Matola, Matola ndio anamshauri afanye vile, awe na maamuzi yake kuanzia leo, awe na maamuzi yake. Kocha asishauriwe na Matola. Sawa? Mimi nasema kwamba kocha yetu ni mzuri, kocha yetu sisi ni mzuri. Sawa? Juma Mgunda sisi bado ni mzuri, hatuwezi kumkataa Juma Mgunda.
Sio kwamba Azam FC walikuwa bora sana kwa siku ya leo.
Azam FC lazima awe bora kwa sababu kulingana na kikosi jinsi alivyokuwa amekipanga toka mwanzo. Yaani kikosi alichopanga toka mwanzo ndio kimemharibia yeye Mgunda. Sawa?
Wasaidie kuzungumza, wanaongea vizuri sana.
Sawa? Mimi nawaambia wana Simba wenzangu wapunguze paniki. Mpira una matokeo katili. Simba ametengeza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Hakuna timu ambayo haifungi duniani. Sasa sio wanakamata maiki wanazitukana timu, wanamtukana Mgunda. Mgunda jana ametoka kumsifia pale. Wametoka kumsifia kocha mzuri, hatujafungwa, tumeenda makundi, leo wanamtukana tena watu ambao wana shukrani. Mwana Simba kama mimi ambaye najielewa na nauelewa mpira, maana yake tunatakiwa tuongee vitu vinavyofanana na vitu vya kimpira, tusiongee mashabiki na jaziba ambazo hazipo. Sawa? Inatakiwa twende kwa utaratibu uliowepo. Mpira ni makosa. Tumetengeza nafasi nyingi, nyonya mmeona Simba alizidiwa wapi? Ni makosa ya kimpira tu. Tumefungwa. Tunakubali kufungwa. Mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda, kuto kushinda na kila kitu sawa. Naongea na jaziba sana kwa sababu watu wanamtukana Mgunda leo. Mgunda ni kocha mzuri sana. Ametutoa mbali sana. Ametutoa mbali. Sasa waongee vizuri. Leo ama zake ama zangu, mwana Simba yote ambaye ataongea vibaya kumwongelea Mgunda, yangu ni hayo.
Sikia. Dada, tuambie baada ya dakika 90 unazungumzaje?
Dakika 90 zilikuwa mzuri sana, na mimi kama mwana Simba kindakindaki nina imani na Mgunda. Mgunda ni kocha mzuri, siwezi kumlaumu kwa kupoteza mechi hii. Azam pia ni timu kubwa, lazima tuwaheshimu wapinzani wetu. Azam nao wametoka kupoteza mechi iliyopita, sio rahisi wangecheza mpira ambao tulidhania sisi. Bado tuna imani na kocha wetu na tuna imani tutafanya vizuri mechi zijazo. Asante.
Asante. Tuambie mada kupoteza kwa goli 1-0 Simba Sports Club mbele ya Azam FC. Tuambie zaidi ubora wa Azam.
Azam walikuwa bora, lakini hiyo imechangia na wachezaji wetu wa kiungo cha kati kuwa majeruhi wengi. Lakini pia hili swala mimi naomba tu viongozi waliangalie vizuri. Kuna wachezaji pale Simba wameshachoka, hawatakiwi hata kuendelea kuchezea pale Simba. Wachezaji kama hawa kina Mkude, kina Erasto Nyoni, yani wachezaji ambao wametuangusha kiukweli. Kwa sababu wanalipwa mshahara, lakini hatuoni wachezaji kujituma. Unaona, kile kitu kimetuumiza sana. Wenzetu ndo wanatuacha hivyo.
Mpaka sasa hivi kuna gap kubwa limeshatokea. Unaamini pengine Simba itarudi vizuri katika michezo ambayo inafuata, kwa sababu mchezo unafuata mchezo dhidi ya Mtibwa?
Kocha ajipange, na imani Jumapili tutapata ushindi, kwa sababu kocha akienda kujipanga, ajitathmini wapi ameteleza, tunaweza tukapata ushindi. Lakini kwa leo tumekubali tumefungwa, ila sasa kocha kalifanyie kazi hilo jambo.
Kwa hiyo wana Simba mnakubaliana kwamba bado mnasimama na Mgunda?
Ndio tunasimama naye.
Tunasimama naye Mgunda, sema leo ametuangusha sababu tunazo wenyewe kichwani.
Kubwa, huu ni mpira sawa. Tumefungwa, yani matokeo. Lakini mimi naamini Mgunda ni kocha mzuri sawa. Sawa, ni kocha mzuri ukiangalia ndio umechezeka tukatai, lakini sasa makosa yapo na imetokea tumefungwa. Ni jambo la mchezo. Azam sio timu ndogo, Azam mtu mkubwa Tanzania. Tunajua kwa kitu sio. Kwa hiyo tumefungwa. Kufungwa kupo jamani. Sisi wana Simba tushikamane, sawa eh? Kwa hiyo mimi naona tu kawaida matokeo yametoka, ndio hivyo tumefungwa. Na mimi ni kocha atakao atajipanga. Next time mtafanya vizuri. Yes.
Mchezo unakuja dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia tuambie kuhusiana na goli ambalo amefunga Prince Mpumelelo Dube. Unalizungumziaje?
Goli kiukweli, goli ni goli zuri. Dube kama tunavyomjua sio mchezaji mdogo Tanzania, ni mchezaji mkubwa, kisha prove sehemu nyingi sana. Kishafunga magoli kama alisoma la kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni experienced player. Kwa hiyo tumefungwa, ndivyo makosa yametokea, tumefungwa sawa. Lakini mechi na Mtibwa, Mtibwa ni mechi nzuri. Maana kabla ya kucheza Yanga mechi yao ya jana dhidi ya KMC walikuwa wanaongoza ligi. Japokuwa walikuwa mbele kwa michezo miwili ilikuwa, si ndio? Kwa hiyo na Mtibwa itakuwa ni game nzuri, ngumu, itakuwa game nzuri, lakini mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yaani mapito tu inatokea, kufungwa kawaida. Tutajipanga, tutashinda mechi zinazokuja. Mimi naamini kabisa, yani show show.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.